Ngai nĩ mwega na ĩndĩ ciothe Ngai nĩ mũseo. Sema mavinda onthe, mavinda onthe. Aya, si unaona inaeleka hapo. Kwa sababu ya wakati, sisi tumekuja kwanza to worship. As you have said, Your Grace, the Bishop, number one, to worship. And we got your message. Take your responsibility very seriously. Na ndio umeona wenzangu hapa wameweka hata hadharani yale ambayo yanaikumba nchi yetu wakati kama huu. Kwa upande wangu mimi naomba tu niseme ajali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Johana Ng'eno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa orodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defense Forces sio simple thing. Na mimi mwenyewe nilinukuliwa wazi nikisema General Ogolla was taken out. I don't want to say that Ng'eno has been taken out. We want to give this government the benefit. Naona wako na haraka sana hata kumzika. Tukiwa hapa tumeona taarifa ikisema kwamba Mheshimiwa Meli sasa aongoze shughuli za kupanga mazishi haraka haraka zaidi. Hata kabla, even within ajali ilifanyika jana, bado familia inaomboleza. So you members of parliament mnatakikana haraka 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 haraka. Hata wahenga walisema haraka haraka haiwezi kuwa na baraka. Kwa hivyo tukiwa hapa, Askofu, asante. Mimi watu wa Nyandarua tunawaenzi sana. Nilikuja huku na ndugu yule Kioni when he was member. We went to Ndaragwa Girls Secondary School. Actually, those girls gave me a very good carving of a buffalo. I think I became a buffalo soldier eventually. Lakini Shamata sijawahi kufika. And ndugu Riggy G, mambo haya ni ajabu sana. Kusema kweli, tukija tumeona tinga tinga fulani kwa barabara moja, ni kama kwamba vile senator amesema, ni kama tu kwa sababu unakuja na wageni ionekane kifumba macho. Mambo haya ni ajabu. Hakuna serikali ambayo ina askofu worth its name ambayo inaweza kuandaa wananchi mara kwa mara, kuwadanganya kiholela. Sasa alikuja huyu Mheshimiwa Rais huko kwetu, huko Ukambani, anajua mahali natoka huko Sekuru. Akaja akasema hata mahali huyu Kalonzo anatoka barabara ni ya matope. Barabara ni ya matope. Mimi namuuliza Ruto, kabla ya kutengeneza hiyo matope ya kwangu, huyu Riggy G alikusaidia sana. Na ulikuja hapa 2.5 years now, more than 3 years, ukaahidi ili watu wale wanasema wakuamini kwamba you mean what you say. Kama you launched a barabara hapa na kusema, because the clip was very clear kwamba within 1.5 years atakuja kulaunch hii barabara. Hata kama uko na shida na Riggy G, je, watu wa Shamata hawa kina mama hawa na wazazi, uko na shida gani nao? Na more importantly, kiongozi wa nchi hapaswi kuwa ni mtu ambaye anaongea urongo mtupu kila kuchao. Haya ndio mambo ambayo yanawakera wananchi. Na sisi, unajua ndugu Fred, ingawaje unasema tu unawaomba hawa wananchi watusaidie, lakini mahali Kenya imefika, watusaidie kuondoa, kubadilisha hii serikali. Mahali mambo yamefika, wananchi wazalendo wanaumia. There's what I call the urgency of now. Can we really? Sio mambo ati ibadilishwe tu kikawaida kikawaida. This is why the challenge is so very clear. Wananchi wenyewe wameamua wataibadilisha, na sio kubadilisha kwa njia ya furaha. No, no, no. Because if you know, as they say, injustice anywhere Is injustice everywhere. You promised these people that you are going to give them within a year and a half this tarmac road. You haven't. So, and you keep on saying people will be judged by the promises they keep. Sasa hapa, watu wa Shamata, watu wa Nyandarua will judge you by that one promise you kept. Kwamba within one year, imagine rais mzima akisema mimi mwenyewe nitarudi hapa to launch hii barabara within one year and a half. So it's almost 3 years. Maajabu haya, askofu, uombee watu kama hao. Na pia nyinyi kanisa la AIPCA mnajulikana. This is a freedom fighting church. This is why I really admire even the songs here, the spiritual songs that are sung in the mother tongue. They mean a lot because when I was Minister for Education, Archbishop Gaitho, I think, was the head of this church. We sat and mapped the schools ambazo zilikuwa zina hata hazieleweki vizuri, and I think this church has come up as, therefore no wonder, Mheshimiwa Senator, you ended up laughing at the bishop. Huyo bishop is a freedom fighter, anaelewa. And because this is a freedom fighting congregation. Na tunawaenzi sana. Nikimaliza, allow me to say, tutaongea kule tukitoka hapa. Kuna mliona vile tulivyo, tutajitahidi zaidi ili tuunganishe wananchi na wananchi waamue msimamo wao. Senator Methu has come out as a clear freedom fighter. Kijana mdogo sana. And today he has even shaved, amechana madevu yake. But as it occurred to you, in the spirit of J.M. Kariuki, please say it. Tomorrow, when we were in university, when we lost J.M. Kariuki in 1975, right? 2nd of March. Today is the 1st of March. Tunawaenzi viongozi kama hao. When we came to bury Kipipiri pale, I think in Kipipiri, the late J.M. Kariuki's widow, tulipigwa tear gas hapo Gilgil. So mambo hii ya serikali inaongozwa na William Ruto kupiga wananchi tear gas, na vile ndugu yangu Riggy G amezungumza wazi wazi, sasa inamulikwa na dunia nzima, kwa sababu kwa mfano idara ya polisi sasa hujui tofauti ya polisi na goons, wahuni. Wahuni na police have become one and the same. Lakini naona hivi Bishop, maombi yamejibiwa tayari, because tulipoenda kumwona Inspector General Kanja, na yeye mwenyewe akakataa hata kufanya lolote, lakini dunia nzima imezungumza. Sasa ile tabia wameanza sasa, hiyo pia ikome, because polisi hawataki kuonekana wakitupia askofu tear gas. Sasa wameamua, ukiona watu kama hii, mtu mmoja anapatiwa hiyo tear gas canister, analipua akiwa katikati ya wananchi, na wananchi, it is the same thing, ni the same police, kwa sababu mwananchi hawezi kumiliki silaha kama hiyo. It's the police who actually carry tear gas canisters. Whether ikilipuka wherever, it is their responsibility. Naomba tu nikome na kusema Mungu akitaka tutarudi tena. Mnatukaribisheni. Huku kwenu kuna baridi. Riggy G, huku bwana nimeangalia Nyandarua 19 degrees. Ai, afadhali nirudi Sekuru. Huku kuna baridi, lakini naona kuna waru, kuna mambo mazuri. So we will work with these leaders na tutashikamana and Kenya will be different. Asanteni sana.